Yo, inakuwaje inakuwaje? Hii ni Spotlight na hapa niko na mzee wa Nani Freestyle. Hivi unaikumbuka Nani Freestyle? Venye ilienda hiyo ma TikTok mawapi.
Nani anaweza nikatisha tamaa kwa magumu nilopita mpaka leo? Nani? Nani anaweza niletea hadithi za sungura na fisi kazini? Nani? Nani anaziba ilo tobo ambalo tunashindwa kutoboa? Nani? Leo nimechafuka kinoma, leo na wakanda kama dona na washona, leo nimekuja kwa pabali mara pabovu kwa jumi nakuja kama ukoma. Sometimes taki kwa mnyonge, wanakona fala kama vile panya, wanakufanya wanachotaka. Mwanangu akikuletea usiku alete mchana. Ubaya ubaya, roho mbaya inalipa, lokwambia ilipi, alikudanganya. Mimi nasikia wa msemo aliropoka mzee mpila kiwabuzo kwa mama kibonge, ukiwapa ngoma tasikia una kitwe, utafika mbali mwisho wanazama chaka, ukipiga simu zako wanazikata. Hao mabrother ni utata. Ndio maana mimi nafanya kinachowezekana na nasimama kwenye misimamo, sipagawi na jiji ukiniletea umbea, sina noma na kuletea unyaro, napanda bei kama watu wa Kigamboni, wakiingia kwao lazima walipe na wakitoka kwao lazima walipe. Naongea pesa utake ustake, ukimwona kuku kwa mganga
Huyu hapa anaitwa Bakelium aka Bushman. Inakuwaje mzee wangu?
Sana mwanangu, kwema.
Nzuri.
kilichomponza ni rangi yake, we pimbi nye
Fresh.
Bana, zatoka mwaka jana, ni muda kidogo.
binadamu shawachoka, hata nijogelea mnadai na watimulia vumbi, na mwaka huu nisipotoka na kwa kama mzee wa
Ni muda sana of course. Namshukuru Mungu, mambo yanaenda fresh. Tunapambana.
Last time tumekutana na wewe ilikuwa ni kwenye project ya nani ambayo mule ndani ulienda kama Bushman kabisa, maski manini, ikaenda sana, kila mtu akisema huyu nani huyu nani, baadaye ukaja kwa na unajua na vitu vingi sana pia nina sura yangu yenyewe kabisa ambaye naweza nikaja huku watuchanganyie.
ngegeja, walai nitaingia Manzese kichwa kibara bonyokwa za kwa mpalange kwa mama kibonge kwa washua kila nitapopita minza kichwa. Na ni nani mwingine anataka kushindana nami? Nauliza, nataka kumwona, maana mshafanya hii game ya
Ilikuwaje?
Unajua watu wanapenda vitu vipya kidogo. Kwa kama nilivyokuambia mwanzo, niliona nije na kitu cha tofauti, lakini baada ya watu kunipokea vizuri, nikaendeleza na ngoma ya pili Imagine, kama unakumbuka. Nikaona inafaa sasa wanijue sura yangu. Kwa hiyo sasa hivi wamenijua sura yangu, wameniona kwenye Kitunguu, wameniona kwenye Mama. Yeah, kitu kama hicho nitakuwa nafanya hivyo next project na imani nitarudi tena kwenye uzombi, kitu kama hicho. Yeah.
Kipindi ambacho watu wamekutambua kuna uzombi, ulikuwa hata ukitoa ile mask ile watu ile makeup watu walikuwa hawawezi kujua kama ni wewe. Lakini wewe ukipiga tu aje, sasa hivi umeshaitoa ile, unatuchanganya huku na huku, unapiga huku huipigi. Mwitikio wa sasa hivi muonekano wako huu mpya imekuwaje?
Nisiwe mnafiki, watu wanapenda nikiwa kama zombi. Yeah, kitu kama hicho watu wanaaminia sana. Kwa mfano ngoma ya Mama wengi wameaminia audio, lakini kwenye ile video lyrics ni kama naona wanaweka doubt. Kitunguu ndo kabisa, nimeona watu wanaikubali sana audio, ila muonekano wanawish niwe vile vile. Kwa hiyo ni kitu ambacho niwaambie soon kitarudi na kama zamani, yani nitakuwa nachanganya of course. Yeah.
Kwa hiyo baada ya watu kuona kwamba huyu ndo Bakelium Bushman, wakasema hii ngoma Kitunguu angeipiga kwenye mask hii ingekuwa noma sana.
Kitunguu hawajasema tu kwenye mask, yani waliwish ningeendeleza zile harakati za kurap. Yeah, sasa mimi nikaona kama of course mi waga naamini kwenye maisha ya muziki, muziki ni biashara. So kila kitu watu wanaweza kukipe. Vile vile nikiwa kama zombi, na imani kuna baadhi ya watu walikuwa hawajaaminia sana, ingawa mwitikio ulikuwa ni mkubwa. So mi lengo langu nilikuwa nataka hata hawa wachache niwapate, hata hawa wachache niwapate, ndo maana nikaja na muonekano wangu wa kawaida kabisa, ili ambao labda wakupenda nikiwa kama zombi waamini, wanione na kama wanaweza wakanisikiliza hivyo. Na nashukuru Mungu, naweza nikaona kwenye Kitunguu labda mwitikio haujawa mkubwa sana, lakini nimefanya research, watu wote ambao wapo kwenye Kitunguu ni wapya, kwa hiyo ni mashabiki zangu wapya, na ndio nilikuwa nawatafuta hao, na ndio lengo langu, nikasema nitakuwa nipate watu wengine pia. Kuna watu wengine hawajaaminia muonekano, lakini maybe wanapenda mziki wangu, so lazima niwafanyie kitu. Yeah.
Baada ya kuchanganya hizi ladha mbili tofauti kuna kuchana na kuimba pia, umegundua mashabiki zako wengi wanapenda ufanyeje? Yaani wanatamani ufanye nini ili wanaona kama mwanangu akipita huko ndo anaua kabisa.
Na namshukuru Mungu, comment nyingi zinasema mi nikiimba nafurahisha, yani watu wana enjoy, nikirap watu wana enjoy, lakini end of the day watu wengi nimegundua wana wish ni rap, hata ambao wana wish ni rap, ila wananiambia da, kumbe mwanangu unaweza na kuimba, lakini mwisho wa siku bwana, ila tulia kwenye kuchana, licha kuwa unaua na huku, lakini tulia kwenye kuchana. Kwa hiyo nimegundua hicho kitu. Yes.
Kipindi cha nyuma kulikuwa kuna, nafikiri hip hop ilikuwa imechangamka sana, masaifa alikuwa mengi, matamasha hip hop alikuwa mengi. Sasa hivi ni kama vile yame drop hivi. Unahisi ndo sababu ambayo wasanii wengi wakiwa wanakuja hawatamani waanze na michano, waanze na kuimba ili watoboe, kwa sababu muziki wa mapenzi sasa ndio unafanya vizuri kuliko hip hop, naweza nikasema hivyo.
Yeah, of course, kwa sababu sidhani kama kuna mtu anaimba. Mimi mwenyewe naogopa sana kusifiwa afu sipati kitu chochote. Mziki ni biashara. Kwa hiyo natakiwa niimbe, maisha yangu yabadilike, kitu kama hicho. Kwa hiyo watu wengi sana wanaangalia soko liliko, mtu anaangalia sehemu gani ambapo au aina gani ya mziki akiufanya watu wanafanya nini?
Wanaitika, anaweza akapata deals, akapata shows, kitu kama hicho. Ni kweli mwitikio sasa hivi wa hip hop sio kama zamani, ila siwezi kusema hip hop imekufa, lakini watu wanaangalia pesa iliko, ndio maana wanaanza na miziki mingine ya kuimba. Mwisho wa siku anaweza akafanya vitu vyote. Hata mimi nilianza kurap, lakini kama unavyoona nimeamua kuchange. Tunajaribu kote kote, maybe huku kukabutuka hivyo, lakini ipo wazi sasa hivi mziki wa kuimba ndo upo mbele zaidi ya hip hop.
Na katika hizo zote na ulivyogundua hivyo, ni mziki gani ambao umeona kidogo unaanza kuingizia hela? Kwenye kuimba au kwenye kurap?
Kwangu mimi nahisi kurap. Licha kuwa watu wanachukulia hivyo hip hop, lakini mimi nahisi kurap. Yeah, nahisi kurap kabisa, naona pesa zangu. Yaani sasa hivi si nimefanya research baada ya kutoa ngoma ya kuimba. Nimetupa jicho hivi, naona kwenye kurap watu wanataka ni rap yani. Yeah.
Sema kuna muonekano wa nywele bado uko ule ule, hujaamua kubadilisha pia.
Yeah, of course, sio mbaya huu. Nilijibadilisha tu sura, lakini muonekano na wa nywele nahisi nimeona huu unafaa tu hata nikiwa kawaida huko poa. Ndio maana mpaka leo naibuka nao sehemu nyingi za matukio.
Kumbuka kipindi ambacho umetoa nani, watu wengi sana wananiambia wamekucheki, wanataka remix, wanataka nini na nini na nini. Hii ilifikia wapi? Maana sijaona remix ya nani.
Ya, ni kweli na imetokea kwenye mama pia. Watu wengi walikuwa wanataka tufanye remix, lakini sio kwamba nakataa, ila nahisi tu mambo hayajawa sawa, yani communication, unakuta mtu anaongea lakini end of the day anakuwa na mambo mengi, vitu kama hivyo. Ila ukweli ni kwamba kama mtu anakuwa serious anaamua kunicheki, tunafanya tu. Tunafanya. Yeah, kitu kama hicho. Watu walinicheki lakini end of the day mambo ni mengi. Yeah.
Kuna maisha yamebadilika baada ya kuingia kwenye muziki sasa rasmi ukawa serious na ukawa unawatupia mawe watu. Kuna maisha yako yanabadilika, kuna mfano naona vitu fulani gold nini.
Hamna lolote, ila of course asilimia kadhaa. Sema kikubwa nacho force ni kuendana na mziki unavyotaka. Kwa hiyo unajua mziki bana, sometimes siwezi kusema na fake au wasanii wana fake, ila mziki kuna namna wewe unataka uishi. Kwa hiyo natakiwa niendane na mziki unavyotaka. Unavyoona vitu kama hivi sometimes, sio kwamba maisha yamebadilika moja kwa moja, hapana. Ni mimi na force, lazima niishi kama mziki unavyotaka, ila naamini huu mziki siku utabadilisha maisha yangu. Kwa hiyo niko tu vile vile, namshukuru Mungu, ila movement na watu wanavyo support naona kula hela hivi ya mziki bado sana, bado ila tunaamini.
Kitu gani ambacho sasa hivi unaona kinakukwamisha, yani unajaribu kuforce lakini kuna kitu fulani ambacho kinakukwamisha kwenye career yako ya music?
Mi ni mmoja wa watu ambao ni muumini wa wakati. Naaminigi wakati ndo kila kitu. Yeah, kwa sababu nimefanya mziki kitambo sana, nishatoa ngoma kali hazikuwahi kuitika au kufika kama ilipofika 8. Ila toka nimeachia 8 nikaona mabadiliko. Kwa hiyo ndio naamini ni hatua mojawapo ya kuanza. Na mpaka leo naona level niliyopo, yani nazidi kukua kidogo kidogo. Kwa hiyo naamini kuna project moja au wakati wangu ukifika itabutuka na mambo yatakuwa tofauti sana. Kwa hiyo mimi ni muumini sana wakati, sioni kama kuna kitu kinanikwamisha. Ninachojiambia daily ni kukaza tu, kuzidi kufanya movement, lazima yani kuna kitu hapa. Yeah.
Wakati uko na maski ni kwa unaniambia watu wengi sana kufanisha na Dax, ule style yake ya kuchana na jinsi ambavyo naye pia anavaa uhalisia kwenye ngoma. Wakati umeonyesha muonekano wako mpya huu, watu wanakufanisha na nani sasa hivi?
Ujue mi watu walikuwa wananifananishaga na Moni zamani, sijui kwa nini, yeah, kitu kama hicho. Na ndio maana niliweza hata kufanya naye remix mpaka nikaanza kumkubali mara mbili yake. Kwa hiyo kwa sasa hivi sijaona watu wakiongea sana kuhusu tena Moni na nini, ila nachokumbuka kabla sijawa na maski watu wachache waliokuwa wananijua walikuwa wananicompare na Moni. Muonekano wangu na nini hivyo.
Moni Central Zone.
Moni Central Zone.
Kwa mpaka sasa hivi bado wanakukompea naye au
Sasa hivi sijasikia, ila kipindi hicho watu walikuwa wananiambia, mwanangu upo kama Moni sijui nini, vitu kama hivyo ya. Nilikuwa nasikiliza mziki wake lakini nikazidisha hata kusikiliza, na hata nilivyotaka kufanya remix ya ngoma yangu Move On nikamcheki. Nashukuru Mungu kama alijua, japo sikuwahi kumwambia hii kitu, ila fresh tu aka bless verse, maisha yakaendelea. Yeah.
ushakumwambia lakini wewe kama oh, watu wanatuambia tunafanana na wewe?
Sijawahi.
Kwa nini?
Sijui kwa nini, nahisi tu nilisahau, mambo yalikuwa mengi. Yeah.
Na noma.
Noma sana.
Simu zinaita lakini sasa hivi
Namshukuru Mungu kidogo kiasi chake ana brace. Yeah, unaona communication kidogo na watu fulani ambao tulikuwa tunawasikia na nini zinatokea, kwa hiyo tunashukuru
kiasi fulani hivi.
kiasi fulani.
Sasa hivi communication yako wewe na wasanii hao wengine ambao ulikuwa unasema labda zamani ilikuwa ni ngumu kuwafikia ambao sasa hivi unawafikia. Ni wakina nani hao? Sio mbaya ukiwa mention.
Hamna bana, hamna. Sometimes ni mistari tu tunaandika, yes. Ila tu kuna watu ambao tumezoea. Hata hapa nilipo mimi naamini sio rahisi. Nafika kwa sababu ya movement, kwamba kuna sehemu najiona naelekea. Kwa hiyo kuanzia tu hapa nilipo mpaka sasa hivi, yeah, naamini.
Mara mwisho uliniambia kwamba ukipata management utasimama vile ambavyo wewe unataka kusimama na utafika mbali. Sasa hivi umeshaipata hiyo management, na kama ushaipata ndo yule mwanetu RC Kweka au ni maana naona ana support sana mwanetu?
Yule ni yule jamaa kwanza, yeye anadili sana na mambo ya digital platform haya. Anajua sana na hii ni kitu ambayo inatutesa wasanii wengi. So nilimcheki, nikamapproach, nikamwomba tufanye naye kazi. Akaniuliza tu, hivi mwanangu una manager au una nini? Mimi nikamwambia mimi nipo tu mwenyewe nakomaa. Of course sina management, sina boss, kitu kama hicho. Naye sio kwamba anaweza kuafford hela akafanya nini, lakini ni mtu ambaye niligundua anajua vitu vingi sana kwenye mziki, nikampa tu nafasi kama ya umeneja. Ya, kwa hiyo ni mtu ambaye anani manage, tunashauriana hapa, mwanangu ngoma itoke tarehe fulani, tufanyaje? Mwanangu kwa nini ngoma fulani siwe hivi? Kwa nini hapa isingekuwa vile? Na hisi unaona anavyohangaika. So watu kama wale sometimes ni muhimu sana kuliko hata watu ambao wanaweza kutoa pesa. Kuna mtu anaweza akatoa tu pesa hivyo.
Hata sijui njia sio.
Ya, kitu kama hicho. Kwa hiyo nashukuru jamaa ananisaidia sana.
So hata
Na hizo unaona hata digital platform zangu sasa hivi zilivyokaa, zimekaa vizuri sana. Mtu anapata ngoma kwa wakati, ngoma inatoka leo inapatikana digital platform zote. Vitu ambavyo nyuma nilikuwa nachelewesha. Hata nani tu niliwaangusha sana watu. Niliachia leo YouTube, lakini after one week ndio ikapatikana kwenye digital platform nyingine. Ila baada ya kumpata yeye kila kitu kinaenda on time. Tunashauriana, tunaandaa mapema. Mimi sikuwa najua kwamba lazima ni upload ngoma labda wiki moja before kabla sijaachia.
unajua labda unaachia kesho kesho.
Mimi naachia kesho kesho. Sasa nashangaa nimeupload ngoma yangu mbona haionekani Boomplay, sioni Audiomack, ipo tu YouTube. Kitu kama hicho. Kwa elimu kama hizo amenisaidia na maisha yanaenda. Namshukuru sana mwanangu Kweka. Yeah.
Anatisha sana. Sawa, hivi wale mabradha ambao tulikuwa wanatuvimbia kipindi hicho wanajua kabisa ngoma ni kali alafu wanavimba, ila taarifa zao wanazipata kwa watu wengine wa karibu wa kwao. Mpaka sasa hivi bado wanavimba simu waokote au kidogo sasa hivi wamelainisha?
Wavimbaji ni wavimbaji tu. Unajua mtu anaweza akavimba hata uwe fulani bado ikawa hivyo, lakini mimi naamini tu nizidishe nguvu. Ila kwenye nani niliona yani mtu anaweza sikwambie, ila unaanza kuona yeye hata kwa kuambiwa na watu fulani kasema hivi, fulani kasikia, kuna watu somewhere wanasikiliza ngoma yako lakini hawasemi. Kwa hiyo unazidi kuona natakuwa tu mimi nikazie. Yeah.
Wewe nawafikia.
Yeah, ngoma wanazipata vizuri. Mimi naamini ngoma wanazipata.
Sawa mwanetu, nafikiri tumepiga story nyingi sana hapa. Age ndugu zako bwana.
Bakari hapa Bushman, nimekuja kutambulisha ngoma yangu mpya kabisa Kitunguu, inapatikana kwenye digital platform zote. Andika tu Bakelium utaipata, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii natumia Bakelium, msikose kunifollow.
Spotlight.